Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah. Wapenzi watazamaji wa Sultan Online TV, leo katika kituo tuko na mgeni hapa, al-akhi Sheikh Ali Uthmani almaarufu kama Sheikh Ali wa Shamba. Huyu shekhe wengi katika YouTube huko, katika chaneli ya Msimbu huko, mkifuatilia huko mnamkuta Sheikh Ali akifanya vitu vikubwa kweli kweli. Leo hii ametembelea hapa katika ofisi yetu hii ya Sultani, chaneli ya Sultan Online TV. Tumekuja kusalimiana hapa, lakini sikutaka kumwacha hivi hivi ili tuweze kupata faida wote kwa pamoja, nyinyi watazamaji na wasikilizaji vile vile, wote tuweze kupata faida hii. Ni Sheikh Ali, madhumuni yangu kubwa kwamba Mungu akijalia, inawezekana siku ya inayofuata hapo za mbele hapo kuna mitihani ya wanafunzi ambayo ni kesho Jumatatu kuna mitihani ya wanafunzi wa form 2.
Kesho Jumatatu mtu
Sasa asilimia kubwa kuna wengine wakiingia darasani unakuja kukuta anasahau, na kuna mwingine akiingia darasani anashikwa na wasiwasi, na kuna mwingine akiingia darasani unakuja kukuta anaona kiza ubaoni, anaona kiza kwenye ile nani katika pepa lake lile. Kuna mwingine unakuja kumkuta kwamba akishashika tu ule mtihani, yani inafika mahala anamjia maradhi, unakuja kukuta homa si homa.
wasiwasi maradhi, nimekuelewa
Hivi hii huwa inasababishwa na nini?
inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, ama ba'du. Ndugu yangu Sheikh Sultani, swali lako ni zuri, na ndio maana baadhi yetu sisi mara nyingi tunafanya sana dua za wanafunzi hizi kabla mitihani. Nafikiri hata wewe hapa kituoni mara nyingi huwa dua kama hizi tunazifanya, japo Waislamu waliokuwa wengi sana ni wazembe katika dua.
Naam. Ndio.
Yaani mtu akiambiwa dua anajua da, nitaenda kutoa pesa kule sadaka. Ndio akili za Waislamu wengi ziko hivyo Sheikh.
Sahihi. Ni kweli, ni kweli.
Yaani kwanza watu wangekuwa wanafahamu umuhimu wa sadaka. Mfano na mtoto wako anakwenda kufanya mtihani, hata kama usimfanyie kisomo chochote, sasa mwanangu anafanya mtihani, acha nichukue kilo 5 nipeleke katika kituo cha mayatima, nichukue cosmetics nipeleke msikitini, ama nichukue pesa nipeleke.
Ndio.
Hii nafanya kwa ajili ya mwanangu. Ni kafara kubwa sana, watu wengi huwa hawajui. Nije katika swali lako la msingi sasa.
Ndio.
Mashuleni mle kuna mambo mengi sana. Kwanza katika viwanja vya mashuleni ndio viwanja ambayo wachawi wanapenda sana kucheza katika viwanja vya mashuleni.
Katika shule hizi.
Maeneo ya shuleni yale.
Okay.
Mashaitani ya kijini haya yanapenda sana katika maeneo yale.
Ndio.
Kwa nini? Kwanza yale maeneo huwa watu huwa hawalali. Yale maeneo. Yaani maeneo ya wazi. Na hata katika tafsiri ahlam, tafsiri za ndoto, kwa mtu ambaye mara nyingi anaota ndoto yuko shuleni wakati yeye hasomi, ni mtu mzima atakuwa shuleni nini, mtu akaota sijui anajisaidia katika maeneo ya shule, anaota na sori kwa darasani ama anafanya mtihani.
Ndio. Ndio.
Zote hizi mtu kama anaziota basi huyu ana dalili za kwamba anafanyiwa uchawi.
Sawa, sahihi, sahihi.
Kwa hiyo mashuleni sio sehemu nzuri, na ndio maana baadhi ya watoto huwa utasikia wanaanguka shuleni, wanampandisha mashetani shuleni.
Ndio.
Yanatoka wapi haya? Ni yale mazingira shuleni. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, inawezekana mwanao wewe, mwanao yule, mwanao wewe unanitazama hapa, pengine ana akili sana shuleni darasani. Mama fulani anamuulizia mwanawe, hivi darasani kwenu wewe mtoto gani mwenye akili zaidi? Ah, bwana Musa, bwana Musa, Musa alhamdulillah.
Ndio.
Ana akili sana Musa. Basi yule mama anamtafuta yule Musa, akishampata anakwenda kumpiga na usembe fulani hivi. Akifika anamkamata kichwa, Musa wewe, nasikia wewe kichwa kuna akili kweli, anamsugua, kuna akili kweli wewe hapa. Kisha mwanao shekhe anamiminyia kwenye utosi wake.
Yaani anamminyia kwenye utosi. Allahu samad.
Mtoto wako utakuta darasa kwanza alikuwa mzuri akili, lakini baadaye anakuja anabadilika. Mzazi anasema huyu siku hizi Juma kana mchezo mwingi shuleni huyu. Huyu siku hizi mchezo sio mchezo mwingi shuleni, tayari kishapumbazwa mwanao.
Go.
Watu wengi huwa hawajui shekhe hizo. Kwa hiyo sasa basi mtoto kama ana desturi ya kusahau sahau shuleni, hasa kipindi cha mitihani darasani hivi na nini, ziko dua za kumfanyia mtoto.
Ndio.
Na mimi niwaombe wazazi, tuna kituo hapa hiki cha Sheikh Sultan. Hebu kama mtaweza waleteni watoto, nafikiri mtakuwa mmechelewa. Tumeni majina ya watoto wenu chini ya comment hapo, ama tumieni namba za Sheikh Sultani, nafikiri zipo katika skrini hapo. Mpigieni Sheikh Sultani, tuma majina ya watoto wako awafanyie dua. Awafanyie dua sababu mmechelewa. Isipokuwa wale wanafunzi sasa wa form 4 wale, mtihani wao nafikiri itakuwa tarehe 17. Ninyi mnawahi, ina maana Itafanyika dua hapa tarehe 15 kabla tarehe 17 wa form 4.
Wa form 4 sasa.
Sasa nyinyi wa form 2 ambao mmechelewa, sababu siku yenyewe ni kesho, nyinyi tumeni tu majina yenu na utapiga simu namba Sheikh Sultani atawapeni taratibu. Ila wa form 4, wa form 4 mtabidi mje kituoni hapa. Ila wale ambao wanakaa mikoani, nyinyi mtashiriki dua hii kwa njia ya mtandao, bi maana mtatuma majina yenu, alafu Sheikh atakupeni maelekezo kitu gani mkifanye. Ile siku ya dua itarekodiwa, basi mnaweza mkarushiwa hata WhatsApp ili muone kwamba tukio jinsi gani lilivyofanyika tukio ile kwa watu wa mikoani, au labda mwingine uko nje ya nchi atafanya hivyo, anaweza akatumia.
Lilipofanyika sahihi
Lakini dua zipo za kuwasomea watoto. Nitawapeni mifano. Unaweza ukasoma mwanafunzi afanya mtihani akasoma ile iqra bismi rabbika alladhi khalaqa mpaka pale allama al-insana ma lam ya'lam, hizi aya 5.
ndio. Naam,
Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini hata hii suratul Fatiha mwanafunzi anatakiwa aisome mara 7 kabla hajaingia katika chumba chake cha mtihani. Hii ni sura ya ufunguo. Lakini achilia mbali hilo, kuna ile aya ambayo Nabii Musa alayhi salam baada ya kumtupa yule kamba yake kugeuka nyoka, Musa mpaka kawa anaogopa.
ndio.
Mungu alimwambia achukue ile fimbo yake na akamwambia la takhaf innaka antal a'la.
Naam.
Hii aya mwanafunzi anatakiwa akifika darasani kabla mtihani aisome hii mara 7, la takhaf innaka antal a'la.
Allah.
Kama hajui kusoma basi atakiwa mzazi amfanyie mtoto wake. Na hii kumfanyia sio mpaka lazima uwe naye pale, maana kuna wengine kwa boarding anaweza akamfanyia hata kama mwenyewe yuko mbali na pale, akamkusudia kwa jina lake ni yake akamfanyia. Na kama we mzazi mwenyewe hujui, ndio Sheikh Sultani hapa yupo inshallah, unaweza ukamtumia na akafanya hata kama mwanao hayupo hapa akafanyiwa. Dua hizi unaweza ukamfanyia mtoto hata kama akiwa mbali, unaweza ukamfanyia biidhnillahi taala.
Inshallah. Sheikh Othmani, ni kukatishe, kuna kitu kimoja ulikizungumza hapa, asilimia kubwa kwamba wazazi wana haki sana ya kuwafanyia watoto wao dua.
Dua.
Kuna dua ambayo mzazi unaweza ukaifanya kwa wewe mwenyewe kwa kuomba hata kwa lugha yoyote, kwa kumwombea mtoto wako, hata kwa kumshika kichwa.
Sawa sawa.
Lakini asilimia kubwa kwamba umwombee mtoto wako pindi anapokwenda na pindi anaporejea.
Hapo.
Sasa hapo umesema kwamba watoto wanakutana na mitihani mingi sana mashuleni, lakini wazazi 90% tunajua watoto wakati wa kwenda, wakati wa kurudi ni mradi kashafika. Mzazi hamuulizi kwamba mtoto wake, bwana, umekutana na nini huko njiani? Kwa hiyo kwa maelezo haya Sheikh Ali inaonyesha kwamba kuna watoto wanakutana na mitihani, lakini kuieleza nyumbani mitihani ile wanashindwa.
Wanashindwa kwa sababu wanakuwa hawajui nini walichofanyiwa. Anajua kwa sababu mimi nimekutana naye mama fulani, mama rafiki yangu, hata akimshika na kwa hana hofu na wala hajui nini kimemkuta. Ndio maana mzazi yeye kazi yake ni kumfanyia dua mwanae wakati anaenda shuleni na kumfanyia dua wakati anarudi shuleni, kwa sababu hajui mitihani gani ambayo amekutana nayo. Achilia mbali mtu kukushika hivi, muda mwingine kuna mashaitani ya kijini haya. Anaweza kukutana nao njiani akamfanyia kitu kibaya mtoto wako, kwa sababu yana muda maalum ambayo anatembea mashaitani.
Ndio, ndio.
Yana muda wao maalum, na ndio maana hata Mtume ametuelekeza kuna baadhi ya nyakati tuwafungie watoto wetu hawa ndani, hasa ule muda wa kuingia magharibi. Mtume akasema muda ule ndio wale mashetani ya kijini yanatoka kwenda kutafuta riziki muda ule. Kwa hiyo ikikuta nyumba iko wazi yanaingia ndani. Ndio Mtume akasema ikifika wakati ule basi watoto wenu wafungieni ndani, lakini ikipita ni magharibi basi waruhusuni wakacheze, wala hakuna mushkil. Na mkiwafungia ndani basi milango yenu mfunge. Na akahusia Mtume vile vile na vikombe vyenu vya maji, plastiki ya maji yale yafunikwe, vyombo vya chakula vile vifunikwe, kwa sababu akiingia wale huona haya kutafuta maji, kutafuta vyakula mle ndani. Wakiona vitu vile ndani mle havipo, basi wanatoka kwenda kutafuta sehemu zingine. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo nisiwatoe kwenye reli kwamba leo tunazungumzia mitihani ya wanafunzi. Cha msingi tujitahidi sana kuwafanyia mitihani watoto wetu biidhnillahi taala.
Kwa hiyo
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
inshallah kuna kitu kimoja Sheikh Ali Othmani, samani, umesema kwamba kuna dua ambazo wanahitajika wazifanye, wanazifanya kipindi wanapokuwa wanakwenda au wanapoingia darasani.
Kabla, yani kama leo Jumapili leo, kesho tuna mtihani wala form 2 wanafanya kama leo, na zipo dua zile kipindi ambacho wanakwenda darasani kabla hajaingia anafanya dua hizo, zipo vile vile.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo anaweza akasoma mwenyewe wanafunzi ama la, basi mzazi akamfanyia mtoto wake.
Sawa. Kwa hiyo maana yake kwa maelezo ya Sheikh Ali Uthman mgeni wetu hapa, maana yake siku ya leo kuanzia munabo utakapofika la asr, maana yake tutakuwa tunaanza kupokea kuanzia muda huu tutaanza kupokea majina yenu kwa namba hiyo iliyokuwepo hapo ya WhatsApp.
Sio la asili kuanzia muda huu majina
Maana yake utatuma majina yako, kisha baada ya hapo yatafanyika dua kwa ajili ya kukuombea wewe mwanafunzi Kwa hiyo shime alaikum, mzazi hakikisha kama una mtoto ambaye anataraji kesho kuingia katika mtihani, basi mtangulize Mungu. Maana yake na hapo shekhe, tunatazama katika imani zote hapa.
Ya yote Mkristo Muislamu anafanyiwa tu.
Basi inshallah.
Inshallah.
Basi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa